Watoto wake ni hao wako juu.
Mmoja.
Kwa majina naitwa Penina Mutere Ndambuki. Hapa tupo ni Utawala Githunguri. Bwanangu Joseph Mutulu Wambua mwenye alipoteanga tarehe 29 December ya last year. Kufikia hapo tumemtafuta na hatujampata. Alipotea akitoka kazini pale Pipeline Kware. Alipotea saa 7 ya usiku. Iwapo ndio tulimpigia simu zikakuwa mteja na tukaongea, tukaenda kwa tukamtafuta mochari, tukamtafuta mahospitali zote na mpaka tukamtafuta kila mahali, hatujampata. Hiyo siku nilikuwa nimesafiri kutoka nyumbani na yeye alikuwanga ameenda kazini, na tukaongea, mimi nikatoka nyumbani nikakuja hadi hapa kwa nyumba na tukaongea, mimi na yeye tuliongea saa 12, nikamwambia nimefika 75. Kutoka hapo nikafika hapa kwa nyumba tukaongea saa 1:10. Hapo ndio aliniambia anakuja. Juu alikuwa ananiambia anasikia amechoka, atafunga kazi mapema. Na kutoka hapo hatujaiongea na yeye tena.
Mkiongea naye ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa hiyo saa 1:10. Hapo ndio mwisho wangu kuongea na yeye. Nilipiga ripoti kwa polisi ya Ruai alafu Muungano. Kufikia hapo hatuna ripoti yoyote. Juu tumemtafuta kila mahali, hakuna hata rafiki ama jirani ama msamaria mwema amewahi muona mahali. Hiyo saa 7 usiku ndio sasa hakufika, juu nilishtuka nimelala na sasa mahali nilienda kupinduka kuangalia kwa nyumba hakuwa. Sasa hapo ndio nilianza kumpigia hiyo saa 7 ya usiku. Nikapata simu zote ziko mteja, ako na line ya Safaricom na Airtel. Kwa saa hii yule muda nilienda kwa DCI aliniambia, ilikuwa mwezi wa pili, aliniambia simu yake ikitrackiwa inasemekana ilizimia Quickmart ya Pipeline Tumaini. Hapo ilizimia saa 2:22. Hatujai kosana na yeye kiwango ati anaweza toka na aende. Kwao wamemtafuta sana juu hata mamake kwa saa hii hata ni mgonjwa, anashindianga kuuliza mtoto wake aliendanga wapi. Kila siku ni kuenda hospitali na kurudi nyumbani. Mi naomba kama kuna mahali yako ama tuseme msamaria mwema amuone mahali, arudi tu nyumbani. Mimi nateseka. Kufikia hapo mimi nimeteseka sana. Niko na watoto na sina mtu wa kunisaidia. Naomba tu kwa tafadhali, kama anaweza kuwa mahali atokee ama msamaria mwema amuone, naweza furahi sana. Kwa saa hii ameacha watoto wawili. Mmoja nimejifungua tu juzi, nimemfungua tu juzi, na huyu mwingine ako grade 1. Naomba serikali inisaidie ifanye uchunguzi vile bwanangu anaweza patikana. Juu kwa saa hii mimi nimemtafuta, sina mahali pengine naweza mtafuta ila kulilia tu serikali iingilie kati na inisaidie.
Kwa majina ni Sarah Wambua. Mimi ni dada yake Joseph Mutulu Wambua. Joseph after amepotea tulimtafuta, though hiyo siku nilikuwa nimeongea, siku yenye alipotea nilikuwa nimeongea na yeye. Juu alikuwa amesafiri jana yake na tuliongea na hakuwa na shida yoyote. So wakati tuliongea, juu nilikuwa nimeshikana kazini, tulikuwa tunaongea tu mipango ya nyumbani. Na nikamwambia juu nimeshikana nitampigia kesho yake tuongee. So kesho yake venye nilimpigia simu yake haikuingia. Na nikapigia bibi yake, nikamuuliza napigia Joseph simu na hashiki, anaweza kuwa ako karibu tuongee. Akaniambia Joseph hakufika nyumbani hiyo siku. So after ameniambia hakufika hiyo siku, ndio nilipigia ndugu yangu mkubwa na tukaanza kumtafuta.
Ndio walienda wakaripoti police station, wakapewa OB na tukaanza kumtafuta kutoka hapo. Tumemtafuta kila mahali, mochari, hospitali, kila mahali, industrial area, kila mahali, na tujaweza kumpata mpaka wa leo. Kama familia tungependa serikali itusaidie sana kwa sababu tunapitia magumu sana. Mama yetu amekuwa mgonjwa kutoka hiyo siku. Imekuwa tu ni kuenda hospitali na kurudi. So naomba serikali itusaidie sana. Kama itaweza kutusaidia ndugu yetu apatikane, tutashukuru Mungu sana na tutawashukuru sana. Joseph alikuwa mtulivu sana, hana mambo mengi. Ni yule mtu hata ukimkosea ananyamaza tu, yeye hana maneno na mtu. Si yule mtu wa kupigana, hata hapendi vita. Hata akienda apate watu wanapigana mahali, yeye akaribia hapo. So yeye si mtu wa sarakasi ama mtu wa vita. So kitu yenye tunaomba ni tunaomba tu watusaidie juu yeye si mtu wa sarakasi. Na sisi kama familia, kama kwa mahali ajitokeze tu, ama kama ni mtu amemshika mateka, mwachilie tu.
Kwa majina ni Andrew Sila. Mimi ni jirani ya Joseph Mutulu. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja na yeye na akapotea. Alipotea tarehe 29, ingawa sikukuwa karibu na yeye, lakini nilisikia alifungua kazi hiyo Monday na akafunga saa 3 hivi. Kutoka hapo hakufika kwa nyumba. Asubuhi yake, juu nilitoka nyumbani hiyo Monday, nikafika saa 3 hivi, brother yake akanipigia simu mwendo wa saa 3 hivi, akaniuliza kama tumefungua. Nikamwambia hatujafungua, labda Joseph ameenda, alikuwa aende soko hiyo siku. Akarudi kuniambia bibi yake amemwambia hajafika kwa nyumba kutoka jana. Si akaniambia niende polisi niripoti juu hapatikani. Mi nikaenda nikaandikisha OB na nikarudi tukaanza kumtafuta.
Uliripoti police station gani mwa?
Niliripoti Kware Police Station. Kutoka hapo tukaanza kumtafuta huku kwa mahospitali. Nikaenda Mama Lucy, sikumpata. Kenyatta sikumpata. Tukaendelea tu na kumtafuta. Kwa yeyote anaweza mpata, anaweza peana ripoti kwa Kware Station ama hata polisi yeyote iko karibu.
Kwa majina naitwa Victor Maundu. Mimi ni mkazi wa huku Githunguri Utawala. Joseph Mutulu alikuwa rafiki yangu. Alikuwa mwanakwaya St. Peter's Ruai, ambapo tulikuwa tunashirikiana. Pia tuko jumuiya moja kwa kanisa. Sikumbuki ni tarehe ngapi, but sometime January nikaenda Kenyatta. Kenyatta nikaenda emergency, nikaandikiwa barua, nikapatana hapo na jamaa mwingine anatafuta kijana. Huyo kijana alikuwa aliniambia ni kitu 20, 23 years. Alipotea the very same day. Tukaandikiwa barua, tukaanza kutafuta kwa ward. Tukatafuta kwa ward Kenyatta, tukakosa. Yeye akakosa na mimi nikakosa. Tukatoka hapo tukadecide tuangalie kama kwa hiyo mochari ya Kenyatta, kama unajua sasa patient akikufa wanapelekangwa tu kwa mochari ya Kenyatta. Tukaenda tukaandikiwa barua hapo kwa hospitali, tukaenda kwa mochari, hatukupata. Huyu jamaa sasa tukatiana nguvu, tukasema wacha tuende tukaangalie City Mortuary. Tukaenda City Mortuary, wakatupea kuna zile nini wanaekanga kwa system wale watu wamekuja hiyo wakati, tukaangalia hatukupata. So jamaa amepotea tu hivyo, haieleweki amepotea kwa njia gani, na alikuwa ametoka nyumbani akakuja akaacha familia yake nyumbani, familia yake ikamfuata sasa siku yenye anapotea. Ni huzuni sana Mzima kupotea. Na Jose alikuwa mtulivu sana. Hakuwa mtu wa kuvurugana nini ama mi hata tulikuwa tunapenda sana tukiongea na yeye, tulikuwa tunaongea sana mambo ya maisha. Maisha inaendeleaje, inakupeleka aje, hivyo tu. Na hakuwa na mambo mingi. Hata tukikutana, tulikuwa tunasimama 10, 30 minutes, zikienda sana, tunaachana, kila mtu anaenda kwa familia yake. Na ningeomba tafadhali, watu wanateseka, familia yake inateseka. 3, 4 days ago, bibi yake alijifungua, 'cause aliacha bibi akiwa mjamzito. Bibi yake amejifungua mtoto. Alikuwa na mtoto mwingine mwenye ako grade 1. Hiyo familia yake inamhitaji sana. Ndugu na dada zake wanamhitaji sana, sana. Usikia tangu apotee, mama yake amekuwa na issue ya kiafya. Tafadhali, kama kuna pahali maybe anaonekananga, kama kuna mtu amemuona pahali, tafadhali unaweza enda police station iko karibu, ureport, ama unaweza nipigia mimi simu, 0726 121 654. Unaweza nipigia simu. Kutoka hapo tutajua venye tunafanya, tukishirikiana na familia.